Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara. Haji Manara bwana, inavyoonekana ni kwamba upendo wake wote sasa hivi 400% kama sio 200, 1000% kama sio 400, upendo wake wote kaurudisha kwa mke wake mkubwa, kwa sababu ameona bwana, huyu ndo mwanamke wa kunifaa, huyu ndo mwanamke wa shida na raha, huyu ndo mwanamke wa kuendana naendana naye. Yaani upendo wake wote sasa hivi ameamua kurudisha kwa huyu mwanamke wake mkubwa. Kiachilia mbali na ule ujumbe ambao kaweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram na nini, watu wenye namba za Haji Manara, watu wenye namba za Haji Manara pia unaambiwa huko WhatsApp amefanya kitu kingine kikubwa zaidi. Amefanya kitu kingine kikubwa zaidi. Naona hapa pia Juma Lokole amekuja kutujuza hilo na comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanasema kwamba bwana, unajua katika maisha utakapokuwa umefanya kosa ndipo ambapo unaona thamani ya mtu, au sio? Ya, lakini pale ambapo hakujatokea chochote kibaya na nini, yani umefanya kitu bado hakijaonekana kwamba hili ni kosa, basi hapo thamani ya mtu waga huioni. Sasa hivi Haji Manara ameona thamani ya mke mkubwa baada ya kugundua kwamba bwana, kumbe alifanya kosa kuwa na mke mwingine ambaye ni RUSHAYNA. Akagundua kuwa nilimkosea bwana, kumbe mke wangu mkubwa na inabidi nimwombe radhi. Kweli bwana, Juma Lokole hajawa na Juma Lokole, Haji Manara hajawa na iana. Amemwomba mke wake mkubwa radhi. I'm so sorry my wife, I love you so much. Siku zote za maisha yangu nitakupenda kwa sababu wewe ndo kipenzi cha familia, ndugu jamaa na marafiki. Unaona bwana. Sasa Haji Manara bwana, unaambiwa kwa kupitia WhatsApp yake kwenye DP ameweza kumweka mke wake mkubwa. Ameweza kuweka picha ya mke wake mkubwa. Juma Lokole ameposti hapa na kuonesha ile namba ya Haji Manara, brother Haji Manara, WhatsApp huko kaweka kwenye DP yake kaweka picha ya mke wake mkubwa. Mke wake ambaye ametoka kumwomba msamaha Instagram, lakini pia WhatsApp kuonesha kwamba anampenda sana na anampenda sana kwa dhati, ameamua kumweka DP. Juma Lokole akaja akasema, kaka Haji Manara sio shida zake, kamweka mke wake mkubwa DP kabisa, napenda mimi haya mambo. Yeye akaja akasema wanaume wanahangaikaga alafu mwisho wa siku wanarudigi wenyewe kwenye sehemu zinazowapa tulizo la nafsi. Mimi nakushauri kama kuna mtu una mtamani anakuendesha kihisia, we piga sepa, ila usiamini kwamba ndo anakufaa kwenye maisha yako kuliko yule uliyetoka naye mbali mkavumiliana kwa mengi. Nipo hapa, utakuja kunishukuru kwa baadaye. Yakaja akasema well said, Mungu anawapiga bakora za kisawasawa. Wanakutana na mashetani huko mtaani, wanawaona ni kama malaika, kikinuka wanakuja kutia huruma. Funzo hilo kwa sababu kwamba funzo kwa wengi wanapenda kukurupuka na tamaa zina kuja kuharibia, nao anaaibika mbele za watu anaoheshimiana nao. Kwa sababu kwamba mbwa hawa hawaelewekagi, anasema tunawavumilia lakini mwisho wa siku anakuja kurudi tena kwenye ushenzi wao. Kwa sababu kwamba lakini point ni gani? Huyu ndo anaweza kumvumilia kwa kila kitu, haijalishi kuwa ni wa katikati. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ila wanaume mambo mengine mnayataka wenyewe. Sasa huyu alikuwa na kasoro gani? Mwanamke mzuri mrembo mpaka kwenda kuokota magendaeka na kuyaweka ndani. Huyu akaja akasema kwamba haya mambo haya bwana, tulimchamba sana mzee Yusufu, kumbe anajua vyema na ana experience ya kutosha kwenye ndoa. Mambo haya. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema huyu mke mkubwa ndio mke wa Manara sasa. Tatizo alikimbilia baba wa kwamba tatizo Ambia baba kwa kuchamba kwamba huyu ndo mke mkuu, huyu mke mkubwa ndio mke wa Manara. Sasa tatizo ukiliambia baba kwa kuchamba, kaa baki na mmoja akutunzie heshima yako mzee. Sio kila siku kujiweka hadharani kwa watu wasiotaka kujua thamani yako. Kwani nani alikwambia kuwa na wake zaidi ya mmoja ndiyo pepo? Sasa hapo mwezi Machi Ramadhani tutatambulishwa wifi mpya tena mwingine. Haina kupoa, wanakukondesha tu, unabaki bichwa kama mbwa wa siafu, kama mkubwa wa siafu. Mwingine akaja akasema kwamba kwani kuna habari gani jamani? Akaja akasema kaachika mtu mchana kweupe, kwasa kwamba wacha we mambo hayo. Mwingine akaja akasema Haji kama mke ni huyo mkubwa ise, ila huyo mdogo anaonekana mtoto wa mjini sana, huwezi kumweza. Oh, personal assistant wangu huyu tumekaa naye miaka mingi, tunafahamiana. Tumekaa naye zaidi ya miaka sijui mingapi, ananifahamu vizuri, namfahamu vizuri. Tumekuja kuingia kwenye mahusiano tayari sisi ni kama marafiki, tulikuwa tunafahamiana vizuri. Watu wanasema sawa, haina shida, tutaona. Tutawaona kama mtafika. Na kweli hajafika. Mambo ni mazito, wameachana njiani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba yule mke mdogo kila peji ya udaku ana comment, alafu alikuwaga chawa wa Hamisa Mobetto, ole wake amdisi Hamisa Mobetto anakuja hadi kwamba ole wako mdisi Hamisa Mobetto anakuja mpaka DM. Haji Manara akajua akapata mke, kumbe kafuata hela, mtoto wa mjini yule.